Siku hii ya leo tumepata nafasi ya kuja kukagua shule hii ya wasichana ya bweni ya sayansi katika mkoa wa Kigoma, wilaya ya Uvinza. Shule hizi zinajengwa 26, shule moja katika kila mkoa, na ni shule maalum kabisa ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametafuta fedha kuhakikisha kila mkoa unakuwa na shule maalum, shule ya wasichana ya bweni ya sayansi. Kwa hiyo leo katika mkoa huu wa Kigoma tumefika sisi wenyewe kujionea. Na uzuri siku hii ya leo, baada ya kufika katika shule hii, tumekuta kabisa na wanafunzi wameshawasili kwa ajili ya kuanza masomo yao katika mwaka huu mpya wa new academic year. Sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ni dhahiri kabisa anafanya jitihada za makusudi na zinazoonekana, na ushahidi wenyewe ndio hii shule ambayo imefikia katika kiwango hichi. Tumeona majengo yameshakamilika, majengo ya utawala, kuna maabara hapa kwa sababu hii ni shule ya sayansi, madarasa mazuri yamewekewa kabisa na samani, kuna madawati kwa ajili ya wanafunzi, kuna nyumba kwa ajili ya walimu, kuna bwalo, mabweni mazuri yenye vitanda kwa ajili ya wanafunzi wetu. Kwa kweli hii ni jitihada kubwa sana ambayo inabidi tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii. Na hii ni hatua kubwa, na huu ni mradi ni mmoja tu wa shule hizi 26 za bweni za sayansi za wasichana, lakini bado kuna fedha nyingi zinaenda pia kwenye shule za sekondari za kata, lakini tunaona kuna hadi shule pia za bweni za wavulana zipo 7 zinajengwa, lakini kuna shule zinaendelezwa katika shule za msingi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake hizi. Wananchi wa Tanzania, tumezungumza na wanafunzi, tumezungumza na wazazi, na wananchi wanamshukuru sana kwa jitihada hizi. Sasa mimi nikiwa kama naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, na kwa niaba ya waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, naomba kutoa maelekezo kwa wasimamizi wote wa miradi hii. Kwanza, wahakikishe fedha hizi nyingi zinazoletwa kwa ajili ya ujenzi wa shule hizi zinasimamiwa vizuri, wanasimamia ujenzi kwa viwango. Tumeona hapa kwa kweli hali inaridhisha katika shule hii, viwango vinaridhisha vya ujenzi, kwa sababu shule hizi awamu ya kwanza shule hizi zimeletewa awamu ya kwanza bilioni 3, lakini awamu ya pili imeletwa bilioni 1.1. Kwa hiyo hiyo jumla ni bilioni 4.1. Zote hizo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazileta kwa ajili ya kujenga shule hizi mahususi kabisa za wasichana, za sayansi, za bweni. Kwa hiyo maelekezo ya kwanza ni usimamizi mzuri wa miradi hii ili iweze kutekelezeka kwa viwango. Lakini maelekezo ya pili, na hasa kwa mkurugenzi wa halmashauri, kwa halmashauri nzima kiujumla, serikali kuu inaleta fedha, lakini wajibu wa msingi wa kuendeleza miundombinu hata kwenye sekta ya elimu upo kwenye halmashauri. Kwa hiyo kwenye mapato ya ndani, halmashauri na ninyi mnatakiwa mtenge fedha kwa ajili ya kuunga mkono jitihada hizi kubwa za Mheshimiwa Rais. Niwapongeze halmashauri ya wilaya ya Uvinza, nanyi mmekuwa mkiunga mkono, mmeleta fedha, umeleta milioni 110 kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za kuendeleza miundombinu katika shule hii. Kwa hiyo nawapongeza, lakini nitoe rai kwa wakurugenzi wengine wote katika ujenzi wa shule hizi zilizopo katika mikoa mingine, na wenyewe wazingatie kwamba fedha zitatoka serikali kuu, lakini halmashauri ina wajibu wa msingi wa kutenga fedha kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya elimu. Kwa hiyo na wenyewe waweke fedha kuendeleza na kuunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la mwisho, lakini sio kwa umuhimu, kuna kila haja ya kuhakikisha katika shule zetu hizi tunatengeneza mazingira mazuri zaidi ya wanafunzi wetu kusoma kwa utulivu, ili ile adhma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha wanafunzi hao wanapata elimu iliyo bora iweze kufikiwa. Tuhakikishe wanafunzi wetu wanahudhuria masomo yao kwa ratiba zilizopangwa vizuri. Kwa hiyo tuzingatie haya yote. Mimi naamini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameanza kuona matunda ya kazi yake aliyowekeza katika kuhakikisha anawaletea Watanzania elimu iliyo bora.
Kwa majina naitwa Odeta Dennis, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba. Nimekuja hapa kwa ajili ya kujiunga na kidato cha tano na wanafunzi wenzangu, ila ni kwa nguvu ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunatoa shukrani kubwa kubwa sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa nafasi hii kujiunga katika shule hii. Tunamshukuru sana kwa kutambua uwepo wetu, hasa sisi wasichana. Wasichana kipindi cha nyuma ni kidogo tulikuwa tutambuliki kivile kama wanaume, lakini kwa sasa katika uongozi huu wa Mama Samia Suluhu Hassan tumeweza kutambulika mpaka sasa hivi zimeanzishwa shule nyingi za wasichana ikiwemo Kigoma Girls. Kingine tunaishukuru hiyo serikali tawala ya Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa kutuletea majengo mazuri ambayo yanatuwezesha sisi tuweze kupata ufaulu wa kutosha, pia kwa kutuletea walimu wa kutosha. Tunafikiri ni sisi mwaka wa kwanza, ila tuna uhakika wa kufaulu juu ya nguvu za Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia hoye! Mama Samia hoye!
Kwa majina naitwa Amina Bakari Albano. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha sisi wasichana kufika katika shule hii. Kwa maana zipo shule nyingi, lakini sisi kama wasichana tumewezeshwa mpaka kuweza kupangiwa shule hii. Maanake kuna watu wengi sana ambao kuna wengine wametoka Tanga, wengine Mbeya. Pia ningeomba walimu waweze kuongezwa katika shule hii ili tuweze kufaulu vizuri katika mitihani yetu.
Kwa jina naitwa Hamisi Amadi Rajabu, jina langu maarufu naitwa Big Swaiba, ni mkazi wa wilaya ya Uvinza Rugufu. Kwa kweli tunampongeza mama na tunashukuru sana sana kwa kazi aliyoifanya, na shule hii tumeipokea kwa furaha sana, itatuletea furaha kwa watoto wetu, maana tulikuwa na dada zetu wengi wako mtaani hawasomi, lakini kwa shule hii ilivyokuwa nzuri inaleta morali na inahamasisha hata kwa watoto zetu wa kike kuja kusoma. Kwa hiyo tunampongeza mama kwa kazi hii aliyoifanya katika wilaya yetu hii ya Uvinza. Mungu amlinde na azidi kutupambania sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maelekezo mazuri uliotoa, lakini pamoja nayo pia tunazidi kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyofanya kwa ajili ya watoto wetu wa kike, lakini hali kadhalika kwa watoto wa kiume. Kwa sisi wana Uvinza tunajisikia furaha na faraja shule hii ya mkoa ikawepo hapa Uvinza. Kwetu sisi ni fahari na ni faraja, lakini tukuhakikishie tu Naibu Waziri kwamba tutaendelea kutunza mazingira, tutaendelea kufuata maelekezo yote kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma vizuri, wanapata milo kamili, lakini pia na kutunza hii miundombinu yote ambayo ni ya fedha nyingi sana. Tunashukuru sana na tutaendelea kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafikia ndoto zao. Asante sana.